Ya, habari za dunia zimetapakaa. Habari.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida yetu, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokupatia. Ya, kama unavyojua mambo yanazidi kuwa moto, mambo yanazidi kuwa fire on fire on fire. Wanakwambia wiki hili ndipo ambapo kiukweli mbivu na mbichi zitajulikana, nani ni wa kimataifa zaidi, nani ana uwezo wa kufanya makubwa, kwani kama unavyojua timu zetu kubwa Tanzania, tunazungumzia Azam versus Yanga SC ya Dar es Salaam zinakabiliana na michuano ya kimataifa tunaita Simba. Simba kama unavyojua wanaita saizi ni underdog, yani ni timu ambayo kiukweli haina uwezo wowote wa kuweza kutoboa, kwani ilitolewa katika michuano ya CAF Champions League hatua ya awali zaidi. Kiukweli kwa sasa champion Tanzania tunazungumzia ni Yanga African Sports Club ya Dar es Salaam, kama unavyojua ndio machampion ambao kiukweli wana uwezo wa kuifikisha Tanzania pale ambapo tunataka soka letu liwe. Naam, kama unavyojua Yanga mpaka hivi sasa tunavyoongea ni kwamba iko katika jiji la Ndola nchini Zambia ili kuweza kucheza na timu ya Zesco United FC katika uwanja wa Levy Mwanawasa nchini Zambia. Kama unavyojua matokeo ya awali ni kwamba Yanga ilitoshana nguvu ya bao 1-1. Kiukweli Zesco wamshukuru sana kiungo wao ambaye aliwahi kuwa mchezaji wa Yanga, tunazungumzia Taban Skala Kamusoko Mzimbabwe huyu ambaye aliweza kulevel aggregate na kuifanya Zesco iweze kusonga mbele kule kwao, na kwa kutumia kanuni ya mabao kwamba inawezekana ikasonga. Lakini kama unavyojua historia ya Yanga ni kwamba ni timu ambayo haijawahi shindwa, timu ambayo haijawahi kwama, timu ambayo haijawahi feri, na ni timu ambayo ina uwezo wa kupindua, wanasema meza kibabe kwa namna yoyote ile. Yanga ina uwezo wa kupindua meza. Sasa kiukweli mashabiki na wapenzi wengi wa timu ya Yanga wanazidi kujitokeza, na hivi sasa rekodi tulizonazo ni kwamba watu takribani 5,000 wako tayari kuelekea kule Ndola Zambia, na mpaka hivi sasa tarehe 25, yani tunazungumzia wengi wanakusanyika katika mji wa Tunduma mkoani Mbeya kule, kama unavyojua ndio boda kule, ili kuweza kuzama Zambia, kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanafanya mazuri katika kushabikia timu yao ya Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam. Naam, ukiachana na hiyo story ni kwamba ili kuwapa motisha wachezaji wa Yanga ni kwamba kama unavyojua wapenzi wa timu ya Yanga mabilionea, Yanga ndio timu ya wananchi na ina mabilionea wa kutosha. Wanasema yule tajiri namba 1 Tanzania, tunazungumza Rostam Azizi, ameweza kujitolea milioni 500 katika kuhakikisha kabisa kwamba Yanga ina uwezo wa kufanya mazuri katika kambi yake kule nchini Zambia, yani Ndola nchini Zambia, na kuhakikisha kabisa kwamba kila mchezaji anapata motisha ya kutosha. Naam, pesa hizo aliweza kuzikabidhi kwa uongozi wa Yanga na kuhakikisha kabisa kwamba inawapa motisha wa Yanga na waweze kutoboa msimu huu, na kama ikiwezekana Yanga nao waibebe Simba kwa mbeleko kama ambayo na wao Simba wanajinasibu kwamba waliweza kuibeba timu ya Yanga kwa mbeleko. Naam, kama unavyojua Yanga wanajiamini kabisa kwamba wanapindua meza kibabe. Jeuri ya Yanga tunajiuliza imetoka wapi? Swala ni kwamba wadhamini wamezidi kujitokeza kwa nguvu, wadhamini wa kutosha wamezidi kujitokeza, na wanasema Rostam Azizi amekubali kuihakikisha kabisa kwamba milioni 500 hizo zinaweza kuisapoti timu ya Yanga katika kipindi hiki ambako Yanga iko Ndola nchini Zambia, katika kuhakikisha kabisa kwamba inafanya mazuri kama ambayo iliweza kuyafanya misimu mingi iliyopita na kuthibitisha kabisa kwamba wao ndio machampions wa kihistoria wa ligi kuu Tanzania bara. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.